Karibu Mnakaya TV.
Fahamu anakutana na nani, na kama hajafahamu leo basi anasubiri, anajua ni baina ya nani na nani.
Na nani? Na tuanzie kule Jangwani bwana.
Aha.
Yanga wao wameweka wazi kabisa kwamba mipango yao kwanza ni hatua ya makundi.
Mipango yao ni hatua ya makundi,
Kwanza ni hatua ya makundi. Wamvurumishe kwanza Asasi huyu hapa, alafu anayefuata wambutue, na mwisho wa siku makundi kwanza. Hizo za nusu fainali hizo hapana.
ndio umeweka pembeni kwanza, yaani na uhalisia unapambana na task ambayo iko mbele yako.
Subiri kwanza. Ndio. Na kama amebainisha kwamba tusimchukulie poa, inaweza tukapoteana hapa.
Una kama za uoga mapema.
Kamwe. Na hapa anatueleza mipango kwanza ya kocha Gamondi. Karibu sana ALLY KAMWE.
Mwalimu yuko na ratiba yake nzuri akishirikiana na jopo lake la fitness kuangalia namna gani anaweza akatengeneza fitness ya wachezaji kuwa kwenye hali nzuri, lakini pia kiufundi mwalimu aanze kupenyeza vitu vyake taratibu taratibu. Dozi imekuwa kutwa mara mbili, asubuhi wanafanya mazoezi wachezaji, labda wanakuwa na session ya gym, na wakati mwingine wanakuwa na session ya asubuhi uwanjani na jioni pia wanakuwa na session nyingine uwanjani. Yote hii ni kujaribu kutengeneza utimamu wa mwili wa wachezaji, lakini pia kiufundi Master Gamondi kuhakikisha wachezaji wake ambao wanafahamu, wachezaji wanamfahamu na wanaelewa falsafa yake kwa karibu zaidi, ili kuja kutumikia wanachama na mashabiki wa Young Africans kwa msimu unaofuatia.
Naam, ALLY KAMWE, leo draw ya CAF imepangwa na bila shaka mpinzani wenu tayari mmeshamfahamu kutoka nchini DJIBOUTI. Kwa ujumla, pengine katika michuano hii mipango yenu na mikakati yenu safari hii tutarajie nini kutoka kwenu Kamwe?
Kubwa ambalo tumewaambia clear kabisa mashabiki, wanachama Young Africans, target yetu kubwa kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni kufika kwanza kwenye hatua ya makundi. Tumeset target ambayo ina uhalisia ndani yake, tengeneze pressure yoyote kwa mashabiki, wanachama wetu, kwa benchi la ufundi na wachezaji. Tupambanie kile ambacho kwa hivi karibuni tunahisi tunaweza tukakipata. Kwa muda mrefu timu yetu haijacheza hatua makundi ya ligi ya mabingwa, kwa hiyo lazima tuanze kutarget kufika hapo kwanza. Na hapo unafikaje? Lazima ushinde kwenye hatua hii ya awali, alafu inshallah ukashinde pia kwenye hatua inayofuatia. Hatua ya awali hapa imekuja ASAS kutoka DJIBOUTI. Hii timu kongwe compare na Young Africans, lakini pia sio timu ngeni kwenye mpira wa Afrika, ina zaidi ya miaka 30. Maana yake ugeni wake ni kwenye masikio wa Tanzania ambao hawajisikia labda muda, lakini timu ambayo ina mafanikio pale DJIBOUTI, imechukua mataji ya pale, ina wachezaji pia kutoka nje kwenye kikosi chao. Kwa sisi upande wa management, hatua namba moja, ukiangalia leo tarehe 25 kuelekea tarehe ya mchezo bado kama wiki tatu hapo. Kwa hiyo lazima maandalizi yaanze kuandaliwa sasa hivi, tujue mazingira ya DJIBOUTI, tujue uwanja gani tutumia, tujue pia hoteli za pale zipoje, training za pale tutapata wapi. Hayo ndio maandalizi ambayo uongozi umeanza kuyafanya, na kiufundi sasa kazi inabakia kwa Gamondi na benchi lake la ufundi kuweza kuijua, kuingia kwenye details za ASAS na kuifahamu vizuri. Baada ya hapo sasa ndio tutaelekea kwenye mawazo ya mchezo unaofuatia. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii kuambia wanachama na mashabiki wa Young Africans, tusidanganyane kudhani kwamba ligi ya mabingwa kuna timu dhaifu. Ligi ya mabingwa kuna timu nguvu, kuna mabingwa wenzetu, kuna timu zinafanya vizuri kwenye ligi zao. Kwa hiyo kila mchezo ni muhimu. Tusianze kuwaza mchezo unaofuatia hatua nyingine tukapigwa tukio la mshangao hapa na hapa. Nguvu yote, dua zote, akili tuziwekeze hapa, alafu inshallah tukivuka hapa hizi dakika 180 zinazofuata hapo mbele tutakwenda kujua tunacheza na nani sasa, kati ya El Merreikh au Etomo kutoka Congo Brazzaville.
Tutarajie nyongeza yoyote katika kikosi chenu, manake dirisha la usajili bado halijafungwa Kamwe?
Dirisha la usajili bado halijafungwa na benchi la ufundi linaendelea na training zake pale Avic Town. Kupata nafasi ya kucheza mchezo mmoja wa kirafiki kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Kwa hiyo yako maeneo ambayo benchi la ufundi wanaweza wakashauri kwamba pafanyiwe boresho zaidi au waongeze mtu, na hiyo ikishauriwa, basi bila shaka uongozi wetu, mtendaji mkuu Andre Mtine, rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said na wasaidizi wake watakwenda kulifanya haraka iwezekanavyo.
Basi sasa wewe ni Ali Shaban Kamwe, ofisa habari wa Young Africans, akizungumza kwa uzuri kabisa namna ambavyo amepokea draw hiyo ambayo wanakwenda kucheza na ASAS. Ukisikia ASAS sio jina geni sana hapa Tanzania, lakini kwa urefu timu hii inaitwa Association Sportive de Ali Sabieh, ama unaweza ukaita DJIBOUTI Telecom, ama unaweza ukaita AS Ali Sabieh, lakini pia bila kupoteza muda ite tu ASAS DJIBOUTI Telecom.
Karibu Mnakaya TV.